Mpendwa msikilizaji wa Sibuka TV, na kusalimu katika jina takatifu la Bwana Yesu. Asante tena kwa kuhudhuria na kushiriki kipindi hiki kizuri cha neno la Mungu la siku. Na kushukuru tena kwa kutukutanisha pamoja. Na sasa tuombe. Mungu Baba Mtakatifu, asante tena kwa siku ya leo njema ambayo umetupa neema hii na uzima huu tupate kukuishia na kutumikia, na utende matendo makuu ukitutumia kama vyombo vyako, watoto wako waliozaliwa nyumbani mwako, nyumba takatifu ya kiroho. Asante kwa msikilizaji ndugu yangu na mtazamaji wa kipindi hiki ambaye sasa ananitazama na kushiriki yale ambayo unaenda kusema nasi. Naomba Roho Mtakatifu mwaminifu atuhudumie sote, asiwepo anayepungukia, ili tutoke kwenda huko na huko katika shughuli zetu. Bwana Mungu wa Ibrahimu, tukiwa tumejaa neema na uwezo na nguvu, kwa jina la Yesu Kristo pokea sifa. Amen. Ndugu yangu mpendwa, kama nilivyosema, tumekutanika tena siku leo kwa ajili ya neno la siku, ili tutafakari wema wa Mungu na kusudi la Mungu na yale yatupasayo kama watoto wa Mungu. Na sasa tusome neno la Mungu. Kichwa cha somo leo inasema kufanywa imara kwa Roho utu wetu wa ndani. Kufanywa imara utu wetu wa ndani, utu wa ndani wa kiroho, kufanywa imara kwa Roho. Nisome neno la Mungu katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 3 mstari wa 14 mpaka ule wa 16, alafu tutaendelea tena. Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani umeitwa, awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Awajalie, atujalie kufanywa imara utu wa ndani. Baada ya kuokoka, tunaanza safari ya kwenda mbinguni, safari njema ya baraka, tukiwa na mawazo na matumaini kwa Mungu, tukiwa na imani katika Yesu Kristo isiyotetereka wala kutikisika. Tunaanza safari ya kujifunza sana juu ya Mungu huyu tuliyemgeukia. Nini anataka, anatuwazia nini, amekusudia nini, na mwisho wa maisha yetu ukoje, na ni nini kilichomo ndani ya wokovu na faida zake ndani ya wokovu. Unajua, wakati mwingine tunapozungumza juu ya wokovu mbele za watu wengine, wanachukulia kama maisha ya wokovu kama maisha ya mateso, kama maisha magumu, maisha yasiyo na kitu. Lakini maisha ya wokovu ni maisha ya ustawi, maisha ya mafanikio. Mafanikio ya kwanza ni kuwa na ushirika na Mungu ambao hatukuwa nao. Unapookoka unarudi nyumbani kwa Mungu, unafanyika mtoto wa Mungu, mtoto wa nyumbani mwake Mungu, mrithi pamoja na Yesu Kristo wa uzima wa milele na wa sasa, na kuwa na amri juu ya shetani na uwezo wa kuomba lolote kwa Mungu akupe. Hayo ni machache katika yaliyo mengi ndani ya wokovu. Sasa maandiko yanatufundisha umuhimu wa kuwa imara, kwa sababu kuna utajiri mwingi uliomo ndani ya wokovu ambao Mungu ametuandalia katika Kristo Yesu. Kujua siri za ufalme wake Mungu na kuwa na haki ya kuziomba na kupokea. Kufanywa imara ni kuimarishwa, kujengwa, kuthibitishwa, kusimikwa, kuimarishwa, kuondoka katika utata na mawazo mengi ya kubabaika. Kwa mfano, leo mchana kutwa utaenda huko na huko, utakuwa nyumbani labda au shughuli mbalimbali. Je, uko imara kiasi gani kukutana na yoyote atakayokutokea leo? Umejiandaaje? Una uwezo kiasi gani wa kukabili majaribu na vipingamizi na vishawishi vya shetani? Unajua, uwezo wetu hautoki nje, unatoka ndani. Maana Mungu anakuja ndani yetu, akiingia ndani yetu anafanya makao ndani yetu. Mioyo yetu panakuwa ndio makao ya Mungu, ndio senta ya Mungu. Na kutoka hapo ndipo mambo yatoke kwenda nje. Hatukui kutoka nje, tunakuwa kutoka ndani. Wakati tumejiliwa na Yesu Kristo anakaa ndani, kwa tunaanza kuelimishwa kutoka ndani kwenda nje. Roho zetu zinafufuliwa kwa njia ya toba, kwa kuliamini neno la Mungu tunafufuliwa. Tukishafufuliwa tunaunganika roho zetu na Roho wa Mungu na tunatiwa uzima. Tukitiwa uzima tunaanza kukua katika wokovu ili tuanze kuzaa matunda ya wokovu. Na tunapoanza kuzaa matunda ya wokovu sasa, ndipo ambapo tunanufaika na kuwanufaisha wengine na kuleta utukufu kwa Mungu. Mungu anaanza kutukuzwa badala ya kutukanwa. Maana maisha ya dhambi ni ya kumtukanisha Mungu na shetani. Ibilisi daima huzurura zurura na kukutana Mungu. Maandiko yanasema hutushtaki usiku na mchana, washtaki watakatifu. Lakini pia anapokutana mafanikio kwa watakatifu, anaibika na kufunga kinywa na kukosa neno lolote la kusema mbele ya Mungu, kwa sababu tumemshinda kwa kujua kweli. Kweli imetuweka huru na tunatembea bila kubabaika. Mchana kweupe, giza linatoweka, maana nuru ameingia ndani yetu ambaye ni Yesu Kristo. Kwa mchana wa leo, ndugu yangu, unahitaji kuhakikisha kwamba kile itwapo leo unaruhusu nguvu ya Mungu ndani kukufinyanga, kukuumba, kukutengeneza, kukurekebisha. Lakini tunarekebishwaje? Kwa neno la Mungu tunalolila. Neno la Mungu ni chakula cha utu wa ndani, cha mtu wa ndani, mtu wa ndani, mtu wa ndani ambaye ndiye mtu. Hali ugali, hali maharage, hali mikate, hali pilau, anakula neno la Mungu. Ndio chakula chake kikubwa. Neno la Mungu lina vitamins zote, linatosheleza maisha yote. Ndio maana wakati mwingine limelinganishwa na maziwa. Maziwa yana kila kitu kwa afya ya mtoto na ustawi wake. Na kwa maana hiyo neno la Mungu limelinganishwa, lakini lenyewe ni zaidi ya maziwa. Mtume Petro aliambiwa, anawaandikia wanadamu katika ile waraka wa kwanza wa Petro, tusome pale mara moja uone anavyosema Mtume Petro katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya pili. Tuanzie mstari wa kwanza. Anasema, basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Ikiwa mmemwonja ya kwamba Bwana ni mwema, ni mwenye fadhili, mwendee yeye jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye Heshima. Naona? Sasa katika mstari wa pili anasema kama watoto waliozaliwa sasa. Wokovu ni uzazi. Tunapookoka tunazaliwa kiroho kwa neno la Mungu. Na tunapozaliwa kwa neno la Mungu, mbegu takatifu, maandiko yanasema sasa tutamani kuendelea kulila neno la Mungu, kuliishi neno la Mungu, ili tuendelee kukulia wokovu, kukua utu wa ndani uliozaliwa sasa. Kwa sababu tumezaliwa sasa tu watoto katika Mungu. Unapookoka umezaliwa. Ndio maana Nikodemu siku ile alipomwendea Yesu usiku, akaambiwa Nikodemu, Yesu akamwambia Nikodemu kwamba huna budi kuzaliwa mara ya pili. Hilo limchanganya sana Nikodemu. Lakini Mungu Yesu Kristo alikuwa anamaanisha huna budi kuokoka, yani kutubu dhambi zako na kuziacha na kumgeukia Mungu. Sasa ukisha tubu dhambi unahitaji kukua ili uanze kupata manufaa ya wokovu uliokoka. Kwa sababu wokovu una manufaa. Uliteswa vya kutosha katika dhambi, ulitumikishwa katika ulevi, ukahaba, wizi, ujambazi, udhalimu, magomvi, vita, fitina, faraka, uzushi na kila aina ya ubaya. Ulitumikishwa vya kutosha. Sasa baada ya kuokoka, yote hayo Mungu ameyatoa, ameyatupa nje, ameingia ndani. Unaanza safari ya kukua, kukua utu wa ndani, kukulia wokovu. Uwe na uwezo katika wokovu wa kuendelea kumshinda shetani, wa kuendelea kutawala maisha yako na kutawala mazingira, na kumtawala, kumtisha ibilisi na kazi zake zote na wajumbe wake wote. Unapotembea mitaani, nyumbani, uwe na uwezo wa kimungu wa kumkemea shetani, wa kumpinga shetani, wa kumnyamazisha shetani, wa kuvunja kazi zake, wa kuharibu mipango yake. Uwe na uwezo, kwa sababu ibilisi ataendelea kukufuatilia hata kama umeokoka. Sasa itategemea nguvu ulizonazo. Ndio maana unahitaji kukua, kufanywa imara, ndio kukua, kuimarishwa, kukuzwa. Uwe na uwezo wa kiroho wa kutosha kumpinga ibilisi na kumkataa, lakini uwe na uwezo pia wa kufanya mambo matatu muhimu manne ambayo wengi wanashindwa kwa kuwa wamekosa aidha mafundisho au usimamizi. Ili ushindwe, unahitaji kuwa mtu wa neno la Mungu, mtu analisha na lila neno la Mungu, analisoma kwa kulitafakari, kwa kuliwaza, kwa kulishika, kwa kuliweka moyoni, alafu kulitenda. Neno la Mungu ndio ufunguo mkubwa wa maisha ya kiroho na makuzi ya kiroho. Tunakuzwa kwa neno la Mungu, tunalishwa neno la Mungu. Hilo ni maziwa, ni mkate, naona ni kinywaji. Hilo neno la Mungu ni nguvu yetu. Kama vile chakula kiko kinatia nguvu, na chakula cha mafuta, neno la Mungu ni mafuta pia, inatia mafuta. Naona? Sasa hili unapolila unakuwa na uhakika wa kuimarika kiroho na kuwa na uwezo wa kukataa dhambi na kuzuia dhambi na kutambua dhambi na kuzichambua kwamba hili ni dhambi na hili ni jema. Kuna watu wameokoka wajui kwamba hili ni baya ni nzuri, wanaenda kuishi tu, wanafikiri wokovu ni kutubu dhambi pale basi imeisha. Kumbe unaishi maisha, unaanza maisha ya kubadilika, kukua. Sasa ili ukue lazima uwe na bidii kusoma neno la Mungu, lazima. Wala huwezi kusema sina nafasi. Hapana, nafasi ziko ndogo ndogo nyingi na zingine kubwa. Mtu wa Mungu wa kweli hawezi kukosa neno la Mungu kusoma. Mbona watu wanasoma magazeti, watu wanasoma vitabu? Kwa nini ushindwe neno la Mungu? Kwa nini ushindwe? Huko ni kujitetea tu.
Sasa ili una nguvu imarike utu wa ndani, usome kwa bidii neno la Mungu kwa kulitafakari, kulishika na kuliishi. Likikaa ndani ya moyo wako, linaanza kukukuza, kukuneemesha kiroho. Utu wa ndani unaanza kufanywa imara, kuimarishwa, imani kujengwa, nguvu ya maombi kuongezeka, ufahamu kuongezeka, akili kuongezeka, ujuzi kuongezeka. Yaani kila lilo jema linaongezeka kwa neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu lina virutubisho vyote. Ili kuimarisha, jambo la pili linalotakiwa kufuata ni maombi. Lazima uwe mtu wa maombi. Lazima. Maandiko yanasema ombaye hupewa, atafutaye ataona, abishaye atafunguliwa. Kwa yeyote anayeomba lazima uwe ni mtu wa maombi, lazima uwe ni mtu wa maombi. Maana Mungu anahitaji tuombe. Tuombe, hatazamii kutupa tu mpaka tuombe, lazima tuombe. Kunahitaji maombi ya kutosha. Katika kitabu cha Luka sura 18 mstari wa kwanza, Bwana Yesu anasema imetupasa au imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Kumwomba Mungu siku zote wala tusikate tamaa. Hata angetokea kukatisha tamaa, kwa sababu ni mwombaji, hutakata tamaa. Hutakata tamaa. Na Roho Mtakatifu akiwa ndani yako anakusaidia kuomba apendavyo Mungu, maana yeye anajua Mungu anapenda nini, hapendi nini. Kwa hiyo ndio muhimu sasa wa kuwa na Roho Mtakatifu. Jambo la pili, hayo ni muhimu sana. La tatu, la kwanza nimesema na Mungu, la pili maombi, la tatu Roho Mtakatifu. Lazima uwe na Roho Mtakatifu wa kutosha. Na nne, lazima ujiepushe na marafiki watenda mabaya. Kama wanaendelea kutenda mabaya, jiepushe nao. Vinginevyo hakikisha unawaambia habari za wokovu ili waache maovu yao, wamtafute Mungu maadamu anapatikana. Hayo mambo manne ukiyafanya kwa uaminifu na kuwathibitishia kwamba hutapungua nguvu za kiroho. Kwa sababu neno la Mungu likijaa, alafu maombi yanaomba juu ya neno la Mungu, Roho Mtakatifu imejaa, alafu najiepushe na maovu, nani atakayekukaribia? Kwanza kwa utisho kwa Mungu. Ndio maana popote ukapita utapata kibali kwa Mungu. Na ndio maana sasa ukisha jua ili ukifanya hayo, lazima uwe jasiri. Unafanya mambo kama mtu wa Mungu mwenye amri kutoka Mungu, lakini sio bila kuivuruga nchi. Unaona? Kufanywa imara utu wa ndani. Utu wa ndani, ule umimi kufanywa imara, ufanywe imara. Alafu ni mashaka kutokujua yote iondoke, vitoweke, ubaki na uthabiti wa moyo ambao unatokana na kila mtu anavyofikiri kuhusu Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana, muhimu sana kuwa na fikra, yani kuwa kushughulika na utu wa ndani. Utu wa ndani maana hisia au mawazo, fikra, makusudio yetu, vyote vimwelekee Mungu, vimwelekee. Hiyo ndio nia ya Kristo kama ukisoma katika maandiko. Hisia, mawazo, fikra zetu vyote vimwelekee Mungu, vyote vitambue, vikiri uwezo wa Mungu, viwe tayari kutembea kwa kusudi la Mungu. Hayo nimesema fikra zetu, utu wetu wa ndani. Nimesema ni ile fikra, makusudio yetu, vyote vimwelekee Mungu. Hivyo ndivyo nia ya Kristo. Hivyo ndiyo nia ya Kristo. Maandiko yanasema iweni na nia hiyo hiyo ambayo pia ilimkwemo ndani ya Kristo Yesu. Yeye alikuwa na namna yote ya Mungu, lakini hakufanya kuona kile cha kuwa sawa na Mungu kama kitu cha kushikamana nacho, bali alitoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa kibinadamu. Kwa hakikisha wakati wote unashughulika kukuza utu wa ndani, Kwa maombi, kwa kulila neno la Mungu, kwa kulitafakari, kwa kumruhusu Roho Mtakatifu apate nafasi ndani yako kusema nawe na kujiepusha na maovu wewe kwa jina la Yesu Kristo. Wakati wote kufanywa imara, utu wa ndani utazidi kuimarika kwa kutenda hayo, na ndipo utakaposhuhudia sasa upendo wa Mungu utakapokuwa mkubwa. Kwa sababu hayo ikitendeka kwa uaminifu na ufanisi, tunatazamia nini? Ushimikana mase, utukufu wa Mungu usio na kifani, baraka za Mungu usio na kikomo, uwezo wa Mungu usio na kikomo, giza la shetani kisambaratika na kutokomea kuzimu, nuru ya injili king'aa mioyoni mwetu, siri za Mungu ziweze kufunuliwa kwetu. Tunaendelea kumjua Mungu na kumjua Yesu. Anaanza kujidhihirisha katika maisha yetu kwa njia pekee, kututia nguvu, kutuhudumia, kutuongoza, kututia nguvu na kutenda makuu. Unaona? Alafu tunazidi kumjua Mungu kuliko hata mwanzo. Kadri unavyofanywa imara, unavyokuza utu wa ndani, ndivyo unavyozidi kumjua Mungu hatua kwa hatua, uwezo wake, utukufu wake, nguvu zake, siri zake, siku hatua kwa hatua unazidi kutambua kuwa, unazidi kuzama. Na kadri unavyozama kiroho, ndivyo Mungu anavyojidhihirisha kwako kiroho. Unavyozama kiroho, ndivyo nguvu za kiroho zinavyozidi kukufurika, na utendaji wa Roho Mtakatifu unakuwa hakika kwako. Tushanga watu wakifunguliwa, wakiponywa, wakiwekwa huru, lakini ukifuatia unagundua kwamba kwa sababu nguvu ya Mungu inatenda kazi ndani kwa kiwango cha kutosha. Alafu unatambua uwezo wa upendo wa Mungu kwa utambuzi sahihi thabiti. Unajua wakati mwingine bila kumpenda mtu huwezi kujua mawazo yake kwako, na kwa maana hiyo unakuwa gizani. Au ukimpenda mtu kidogo hutanufaika yote, lakini ukimpenda kikamilifu kuna vitu vingi utajifunza kwake, madhihirisho mengi kutoka kwake, kwa sababu yeye ndiye atendaye kazi ndani yetu, kutaka kwetu na kutenda kwetu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Kwa hiyo mchana wa leo, ndugu yangu, unapokwenda huko na huko, hakikisha neno la Mungu ndani yako unapata nafasi ya kutosha, unazidi kujiimarisha. Namba nyingine, tunajiimarishaje? Kwa kulitafakari neno la Mungu kwa kiwango cha juu, kuliwaza, kufikiri. Kama tuna hiki tufanye vizuri zaidi kipi? Kama kipo kipi, ni kitu gani kinapungua tuongezee, ili vizidi kuwa na ufanisi na kuleta mafanikio makubwa yaliyokusudiwa. Na tunapoimarishwa utu wa ndani, tunaanza kupata kibali kwa wanadamu. Popote tunapokwenda tutapokelewa, na yeyote asitupokea lazima atakung'utwa mavumbi, asishangae atakumtokea nyuma yake. Kwa jina la Yesu Kristo, nahitaji kutumia muda wa kutosha kulitafakari neno la Mungu, kuomba kila wakati, unaona, kuwaza na kufikiri jinsi gani uendelee na kudumu katika imani, kuwa na mipango mikakati. Utu wa ndani lazima utunzwe kwa neno la Mungu, kwa maziwa, unaona, kwa kuhifadhiwa, lakini pia kwa kutumiwa. Ndio maana kufanywa imara. Tuwe imara, tuwe na uwezo wa kuhandle mambo, tusiwe watu wa kulialia, watu wa kuvunjika moyo, kukata tamaa. Tunakutana wakati mwingine na makwazo. Je, unapokutana na makwazo una react vipi? Unapambanaje nayo? Ushimikana maito morabashanda masa kaitorobo liko mokotoro janda ushimikana maito morabashanda makaito.
Ushimikana Moza Kaito. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tunashuhudia matendo makubwa kadri tunavyozama kiroho kwa Mungu, na ndivyo Mungu hujidhihirisha kwa ishara na maajabu na vithibitisho. Tunaanza kupokea mafunuo, alafu karama za Roho Mtakatifu zinaanza kujidhihirisha katikati yetu na maishani mwetu. Tunaanza kuona nuru kubwa, kuto kutembea tena kama watu walio gizani, lakini na ufahamu wa kutosha, alafu na nguvu za kiroho zenye kuleta udhihirisho tunapoomba, tunapomwita Mungu, tunapoweka mikono juu ya wagonjwa. Tunaanza kushuhudia uponyaji, baraka zikimiminika juu ya watu wa Mungu. Kwa nini utu wa ndani unaimarika? Lakini utu wa ndani ukiwa dhaifu, huwezi kuwa na nguvu ya kukabili mambo. Huwezi kuwa na nguvu za kutosha kukabili mambo. Lakini nguvu za kiroho ndio zinakupa kumpinga shetani. Kwa mfano nasema mpingeni shetani. Utampingaje ukiwa dhaifu? Ule utu wa ndani huwezi, atakukalia tu. Lakini pia uoga, hofu, utajaa hofu bila utu wa ndani. Ndio maana watu wengi wanashindwa hata kusema habari za Yesu, wamejaa hofu, hawawezi kushuhudia kwa sababu utu wa ndani ni dhaifu, ni mdogo, ni mchanga bado. Lakini kumbe wangejiimarisha kwa maombi, kwa neno la Mungu, kwa kuomba na kufunga, kwa kujiepusha maovu, kwa kutafakari neno la Mungu na kujiepusha na maovu, lazima wangeimarika na kuwa thabiti katika imani na kuwa na uwezo sasa wa kumpinga shetani na kuwa na uwezo wa kumnyang'anya shetani mateka, kuwaleta wengi kwa Yesu Kristo katika wokovu. Vinginevyo, bila hivyo, utaendelea kuwa dhaifu na manunguniko mengi na mawazo mengi, kwa sababu huna shughuli, uko kijiweni. Watu walikuwa vijiweni wasio na kazi. Nafikiri unanielewa ninaposema uko kijiweni. Kijiweni mahali ambapo tunakusanyika watu hawana shughuli zozote, ni maneno, matusi, manunguniko, lawama na vitu vingi, hawana kazi. Lakini sio kwamba kazi hazipo, zipo, lakini wavivu, wategaji. Mvivu yoyote hana asiyejishughulisha lazima atakuwa dhaifu, na hivyo atakabiliana na mambo katika hali ya udhaifu, atakuwa mnyonge. Ndio maana nasema tufanywe imara utu wa ndani, tumpe Roho Mtakatifu, ndio utuimarisha, utujenga. Maandiko yanasema hata mtu anapoomba katika Roho Mtakatifu hujijenga nafsi yake. Chukua nafasi hii mchana wa leo, unapotembea, tafakari neno la Mungu, lifanye kazi moyoni mwako, mpe nafasi ya Roho Mtakatifu akuongoze. Ngoja nikuombee sasa nimalize. Funika macho. Mungu akubariki kwa kusikiliza. Nikuombee sasa. Mungu Baba Mtakatifu, asante mno. Neno lako ni kweli, ni amina. Naomba wasikilizaji wangu kama walivyosikia, tenda miujiza katika maisha yao, waimarishe, wajenge, wathibitishe katika utu wa ndani, ndani yake Kristo Yesu, kwa Roho wako Mtakatifu uliyemtuma kwetu. Utukuzwe, mbariki ndugu yangu huyu, mlinde, mfanikishe mpaka tutakapoonana wakati mwingine tena, kwa jina lake Yesu Kristo Bwana wetu, amen.